Isa alayhi salam. Hakuna mwezi wa Saudia wala mwezi wa Kadhi, mwezi ni mmoja. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fala yu'badu illa Allah, na hakuna anayeabudiwa isipokuwa nani? Allah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hali kama hiyo watakuwa katika neema ambayo haijawahi kusikika wala kuoneka katika ardhi hii, na maisha yatakuwa mazuri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tuba lilaishi baada almasih, maisha yatakuwa ni mazuri sana baada ya Masihi Dajjal kuondoka, atakuwa mwenye kuongoza ni Isa alayhi salam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wayudhanu lisamai fil qatar, Allah atapatia ruhusa mbingu ishukishe mvua. Wayudhanu lilardi fi nabat, na ardhi itapewa ruhusa itoe chakula na hazina yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watakuwa hawapati kuogopa lolote, wa hata yamurru rajulu ala asadin fala yadhuru, mmoja pita mbele ya simba na simba hawezi kumfanya lolote, kwa sababu ya amani na baraka inayokuwa. Maashara almuslimin, Nabillahi Isa ataishi katika ardhi kwa miaka 7 peke yake, akirudi ataishi kwa miaka 7 peke yake. Khairi hii itapatikana kwa muda wa miaka mingapi? 7. Nabillahi Isa kisha ataenda kufanya haji, atekeleze haji ama umra, kisha arudi kuongoza watu, na sunna ya Mwenyezi Mungu itampata kama vile ilivyokuwa hali ya kila mtu, bali ilivyokuwa hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ataishi katika ardhi hii kwa muda wa miaka 40, atakuwa ni mwenye kufa, thumma yatawaffa yusalla alayhi. Waislamu watakuleta Nabillahi Isa na kumswalia na kumzika. Ataishi kwa muda wa miaka 40 na atakuwa ni mwenye kutekeleza ibada ya hija na umra. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Jami Saghir, walladhi nafsi biyadihi la yuhillanna ibna Maryama bifajr rawha hajan wa mu'tamira, atakuwa ni mwenye kwenda kufanya ibada ya haja na umra, hija na umra. Ataishi katika ardhi hii kwa muda wa miaka 40. Na katika hadithi nyingine inasema atakuja kuishi katika ardhi kwa muda wa miaka 7. Sasa tunakusanya vipi? Yote ni sahihi, ataishi 40 na ataishi miaka 7. Iweje ni sahihi? Kwa sababu Nabillahi Isa alayhi salam alipochukuliwa kutoka ardhi alikuwa na umri wa miaka 33. Sijui kama mwanifahamu. Kisha atarudi aishi kwa miaka 7. 7 kwa 30 ni ngapi? 40. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema ataishi kwa miaka 40, na katika hadithi nyingine anasema ataishi kwa miaka 7. Miaka 40 ikiwa tutakusanya miaka aliyoishi katika ardhi kabla ya kunyanyuliwa miaka 33 na akirudishwa miaka 7 inakuwa ni 30. Na hadithi inayosema miaka 7 pia ni sawa, kwa sababu anakusudiwa ni akisharudi kutoka mbingu kuja kupambana na Masihi Dajjal mpaka kufa kwake ataishi kwa miaka 7. Kwa hivyo hii ni sahihi na hii ni sahihi. Kwa hivyo mtu asiseme mbona mtume wetu asema uongo, mara yasema 40, mara yasema 7. Lakini tutamwambia mtume wetu hasemi uongo, wewe ndio hujui hisabu, sivyo? La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Maashara almuslimin, atakapokufa baada ya kufanya ibada ya hija, Waislamu watamuosha na watakuwa ni wenye kumswalia na kumzika, na mitume wa Mwenyezi Mungu kuzikwa pahali wanapokufia. Katika hali kama hiyo, atakuwa ametekeleza wajibu wake. Lakini ikiwa miaka 7 amekuja kumaliza kasumba na Wakristo wote wamemfuata, je, wale ambao na akavunja misalaba ili wasije watu baada yake kufa waende kuabudu misalaba, je, wale ambao walikuwa kabla hapo itakuwaje hali yake? Ndipo nataka kijana atumalizie, atueleze hali ya Nabii Isa siku ya Kiyama. Ataulizwa na Allah, mimi nimekuneemesha, wewe na mamako? Iweje watu wanakuabudu wewe na wanaabudu mamako? Wewe ndio umewaambia? Yule Isa akasema, sikuambia ya Rabbi, sikuambia mimi. Mbona wanakuabudu? Ya Rabbi, sijui. Mimi nilipokuwa katika ardhi mimi sikufanya ila ma amartani bi, yale ulioniamrisha ndio nimefanya, na ikiwa nimesema kitu tofauti wewe mwenyewe ungejua, lakini baada ya mimi kuondoka, mimi haikuwa wajibu wangu kuangalia, wewe ndio ulikuwa wewe ndio mwenye kuwa raqibi juu yao. Kwa hivyo baada ya mimi kuondoka, kuninyanyua kunipeleka mbinguni, mimi sijui hali ilikuwa vipi, sijui hali ilikuwa vipi. Na wale wataambia nyinyi mnaambia mumwabudu Isa, atasema naam, lakini Allah atajua nani mkweli na nani ndio mwongo. Ndipo Allah atasema leo ni siku ambayo yule mwenye kusema ukweli, ukweli wake utamfaa. Duniani waweza kwenda kwa mahakama, kwa koti, ukasema ukweli na ukweli usikufae, kwa sababu labda yule anajuana na serikali ama mkubwa fulani, ukweli wako usifae. Bali hata mahakama wacha, hata ukienda katika baadhi ya maofisi, mtu atakuwa ni mwenye kusema ukweli, lakini yule mwenye kusema uongo ndo ataaminiwa. Lakini siku ya Kiyama mwenye kusema ukweli, ukweli wake utamfaa. Allah anasema hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah atamuuliza na kumhoji, kwa nini wewe ndio uliambia watu wakuabudu wewe na mamako? Sema la, subhana, vipi mimi niseme hivyo? Mimi sikufanya ila ma amartani bi, ile ulioniamrisha ndio nimefanya, na baada ya mimi kutoka, mimi sina habari juu yao, wewe ndio ulikuwa una habari yao Allah. Sasa waulize wao walitoa wapi? Na wale watajitetea, alituambia hivi, yeye na Mungu. Shahidi uko wapi? Alisema wapi? Sasa Nabii Isa atasema ukweli, na hapo watakuwa wote waliomsingizia na kumwabudu yeye pamoja, wote watawekwa katika kundi moja na kuangamizwa, ingizwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ningependa musikize hii aya kwa mara nyingine, nimwite kijana wangu asome hapa, na nitakapo akimaliza kusoma, ningependa niwapatie maana yake kwa Kiswahili, na akishamaliza ningependa arudie aswalishe na hizo hizo aya. Kazi nyingi, pole. Tayeb, kuna microphone nyingine labda ile adhan. Ndio simama hapo, nipatie mic. Njoo karibu. Pole bwana, nikikaa na wewe ukisimama tunatoshana kidogo, usio ni mdogo. Shida si mimi kuwa mrefu, yeye ndo mdogo basi. Tayeb, huyu kijana wenu amehifadhi Qur'ani Homa Bay na amesoma high school. Kijana wenu inshallah kijana Homa Bay. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني.
Hasbu. Allah anasema nawaeleza vipi hali itakuwa siku ya Kiyama ya Isa alayhi salam. Kumbukeni pindi Allah atakapomuuliza Nabii Isa, wewe Isa alayhi salam, wewe ndio umemwambia, wewe ndio umemwambia watu wafanye wewe na mama miungu waabudiwa na watu wasiabudu mimi. Wewe ndio umefanya hivyo, wewe ndio umesema hivyo.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Wewe watu kwa wewe na mamako, usiniabudu mimi. Hivyo ndivyo ulivyosema.
قال سبحانك
Subhanaka ya Rabbi, vipi mimi niseme hivi? Naam.
ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Hasbu. Mimi siwezi kuitisha haki sio yangu. Habibi kama mtume Mwenyezi Mungu ni wanitii na wanisikize, lakini kwa nzuri
إن كنت فقد علمت.
asema lau ningewaambia waniabudu mimi na mama, basi wangeshajua sio nafsi yangu yale ndani ya nafsi yangu wajua, walijua ni nje, mimi sijui ndani kwa wala na wala sifahamu wala sikujua leo ndani ya nafsi yangu.
إنك أنت علام الغيوب.
Kwa hakika Allah, wewe unajua yaliyofichika. Ikiwa sikutamka kwa ulimi, lakini nilikuwa nami ndani ya moyo wangu, nilikuwa nataka niabudu mimi na yule mama, hata kama sisema kwa ulimi, lakini ndio moyo wangu ingekuwa nia yangu ni hivyo, ungejua kwa sababu yaliyofichika ndani. Sasa sijui kama tumefahamiana. Bila kujitetea, subhana, vipi umetakasika? Sijambia ile vile ulivyoniamrisha, na leo ningeambia ungejua, leo si lakini ningekwambia kuambia pia ungejua, kwa sababu ya wajua yaliyofichika. Kwa hivyo kwa njia yote amebainisha kwamba yeye hakusema wala hakutaka, bali hakufikiria. Sijui kama inaeleweka. Naam,
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به.
hasbu. Asema ya Allah, mimi sikuambia ile yale ulioniambia, sikuongezea wala kuwapunguzia. Vile ulivyoniambia, vile ulivyoniamrisha, niliwaambia hivyo hivyo.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Mimi sikuambia lolote kando na vile ulivyoniambia, na uliniambia ni kwamba wakuabudu wewe, ambao wewe Allah ndio Mola wangu na Mola wao, na vile ulivyoniamrisha
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
na pale nilipokuwa pamoja na wao, mimi nilikuwa naangalia na nashuhudia, hakuna mtu alisema kwamba mimi niabudiwe, wala hakuna mtu alianza kuniabudu, hakuna. Nilikuwa baina, hakuna mtu aliyeabudu. Na
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
hasbu. Na pindi uliponifisha, wengine wakafahamu kwamba kufisha bimaana kufala. Nabii Isa alayhi salam alipewa usingizi na usingizi unaitwa moto sura. Mtu fulani alikuwa ambaye amekufa kifo kilichokuwa ndogo. Sasa sema ulinifisha bimaana ulinipa usingizi ukaninyanyua, mimi nikawa sina habari na watu, kwisha mambo yangu na habari habari za baina mimi na wewe imeisha, wewe peke yako ndio una hali yao. Mimi ndio maana aliporudi alivunja msalaba yote. Nafikiri umeweka
وأنت على كل شيء شهيد.
kila kimoja. Kwa hivyo wewe ndio wajua kama niliongea, mimi sina mtu unitetea, wewe ndio unanitetea, wewe ndio wajua ukweli wa mambo vile ilivyo. Na
تعذبهم
hawa ambao wanaosema wananiabudu mimi siko na wao. Ukiamua kuingiza motoni ni wewe mwenyewe,
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
na hiyo wasamehe ndio mwezi kitu, na wewe ndio mwenye hekima. Uamuzi ni kwako, ukiamua kuingiza motoni, ukiamua kusamehe, mimi siingii. Watu ambao walikuwa wakisema hawezi fanya kitu cha Jesus, siku hiyo watajuta, na siku hiyo Nabillahi Isa atakuwa mbali na wao, na siku hiyo Nabillahi Isa atawabainikia kwamba ni Mwenyezi Mungu mwenye kwa mimi sikuambia wala sikutaka wala sikufikiria, na nilipokuwa na wao walikuwa tabia hii hawana, nilipoenda mimi sikuwa na habari zao, wewe Allah una habari zao. Lakini ikiwa amesema kwamba mimi naabudiwa, si wala siungi wala sitaki wala sikutaka wala sikusema. Sasa wewe mwana, hawa ambao wanaotarajia leo mimi niwaokoe, si waokoe wala sina uwezo. Amri ni kwako, ukitaka waingize motoni, ukitaka wasamehe. Hali nzito jamani. Hawa ambao unaona unawaabudu misalaba, mkiwaangalia waangalieni na macho ya rahma, kwa sababu wakifa katika hali kama hiyo, Nabii Isa atawaruka siku ya Kiyama.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza Nabii Isa peponi na wale wote sana waingizwe motoni. Maneno haya ni maneno mazito, na mwenye kumwabudu Nabii Isa atamruka siku ya Kiyama, atakuwa ni kusema si mimi. Ajinasibisha kwa Isa alayhi salam, na Isa sema hatuko pamoja, wala sikukwambia wala sikukutuma wala sikufikiria wala sikutaka. Kuna wale ambao walitaka kama Firauna, sio asema ana ala, wakapata wafuasi. Lakini Isa hakutaka wala hakufikiria, bali wakamleta pia mamake, wakasema pia mamake amemsingizia. Na bila Isa atatetea na atasema ukweli na ukweli utamsaidia. Wazungu wasema the truth will set you free, ukweli utakuokoa. Sasa tuko manjaa na
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
ufalme wa mbingu na ardhi ni ya nani? Allah. Mbingu na yaliyomo ndani yake na ardhi na yaliyomo ndani yake, yote iko chini ya ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mweza, bimaana atawafufua nyote na atawaulizwa maswali haya Nabillahi Isa, na haya ni mambo ambayo hayajatokezea, lakini Allah anatupatia information vipi hali itakuwa siku ya Kiyama. Qur'ani hii ni muujiza ya kueleza hali iliyopita, ya kueleza hali ya sasa na ya kueleza hali ya kesho. Sasa Allah ashapatia vipi hali ya Nabii Isa itakuwa siku ya Kiyama. Hakuna mtume ambaye tunaelezewa hali yake siku ya Kiyama isipokuwa Nabii Isa katika Qur'an. Hakuna mtume. Angalia Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuuliza maswali wako wataulizwa, yawma yajma'u Allahu rusula yaqulu madha ujibtum, mulijibu nini, mulipata nini kwa jumla, lakini details kuulizwa ulikuwaje, ulifanya hivi kwa undani, information uipate ila kwa Qur'ani Suratul Maida. Ukitaka ya page ya mwisho Suratul Maida utaiona hiyo kisa ya Nabii Isa Kiyama. Baada hapo Nabii Isa janna, na hawa watakuwa ni wenye kupata wale kwa kiabudu. Itachukuliwa msalaba ili motoni, wataambia haya, fuateni. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aongoze ndugu zetu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi wa Uislamu, na sisi tumshukuru Allah ametuongoza katika Uislamu. Jamani, nauliza, kuna mtu alituma barua kwa Mwenyezi Mungu akasema nataka kuwa Muislamu? Nauliza, wallahi hakuna. Kuna mtu alituma barua kwa Mwenyezi Mungu akasema nataka kuwa mwanamume? Hapa sote tuliokaa wanaume, hakuna mwanamke. Kuna mambo Mwenyezi Mungu kukupatia, na wajibu wako ukiwa kitu ni kushukuru. Wajibu wako kitu ni kushukuru. Na kushukuru neema ya Uislamu ni kuwafundisha wasio Waislamu juu ya Uislamu. Ukitaka kushukuru kwamba amekuwa Muislamu, ikiwa kuna mtu asiye fikishie ujumbe wa sawa Kiislamu. Na hao ambao sio Waislamu mwangalie macho ya huruma, kwa sababu cheka nayo kazi naye, lakini akiwa katika hali hiyo unaambia